Okay. Leo niko katika mtaa wa Sharif Shamba, niko na mwenyekiti ambaye anaitwa Karol Ulio ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Sharif Shamba, na leo tutaenda kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusu uchaguzi mkuu 2000 ambao utafanyika tarehe 28 mwezi wa 10. Tutaangalia ni jinsi gani wananchi wamepewa elimu ili kujiandikisha na kupiga kura kuchagua viongozi ambao watawafaa katika kuendeleza Tanzania iliyo bora. Katika kipindi cha leo ambacho tutaangazia masuala mbalimbali kuhusiana na uchaguzi mkuu ambao utafanyika tarehe 28. Je, ni mikakati gani ambayo imewekwa katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu katika uchaguzi mkuu?
Tumeendelea kuhamasisha wananchi wajiandae na uchaguzi mkuu, hiki uchaguzi mkuu ikiwa ni haki yao kikatiba, kwamba ili mwananchi apate haki yake anatakiwa ashiriki uchaguzi mkuu kuchagua viongozi, Mheshimiwa Rais, wabunge na madiwani. Hiyo ni haki yao ya msingi na ya kikatiba. Kwa hiyo sisi kama serikali ya mtaa tunashukuru wananchi wetu wameitikia na karibu wakazi wapatao 3,100 ndani ya mtaa wetu wamejiandikisha. Kwa hiyo tunaamini kabisa wote hao tunaendelea kuwapa elimu kwamba lazima washiriki ipasavyo uchaguzi.
Ni kwa namna gani hii elimu inaweza kuwafikia wananchi?
Elimu inawafikia wananchi kwa sababu sisi tuko na jamii kule, tunaendelea kuhamasishana kwamba lazima washiriki uchaguzi kikamilifu. Tunakutana nao katika maeneo mbalimbali. Nimekwambia tunaishi ndani ya jamii na serikali ya mtaa inaishi na jamii. Kwa hiyo tunashukuru kwamba wananchi wetu wanatusikiliza. Tunapokutana katika jamii zetu, mambo yetu ya kijamii, tunakutana sehemu, tunaelezana mambo mbalimbali yanayohusu serikali yetu.
Kwenye jamii kuna makundi mbalimbali ambayo yanakuwa ni tegemezi.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano wajawazito, watu wenye ulemavu. Nyie mmeweka mkakati gani ili kuhakikisha kwamba wanachagua au wanafanya uchaguzi mkuu 2025 ambao utafanyika tarehe 28?
Tumeweka mkakati kwa kushirikiana na serikali kuu. Kuna wazee, namna gani ambao wale wazee watashiriki labda uchaguzi kama huo. Kuna walemavu kama walivyosema, namna gani ambayo watashiriki huo uchaguzi. Kinachotufurahisha zaidi kwamba wale watoto tuko nao wanapohitaji huduma kama hizo tunawafikia kwa ajili ya kuja kupata haki yao ya msingi. Tumewapa kipaumbele hasa, tunaweza kusema imebaki miezi michache tu kuelekea uchaguzi. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kuhakikisha kwamba tunawapa wanapata haki zao za kikatiba. Serikali kuu imeandaa mfumo ambayo inamwezesha mtu labda kufanya jambo kwa haraka sana. Kwa hiyo tunachojivunia kwamba serikali kuu imewekeza sana kuhakikisha kwamba inatoa huduma kama hiyo bila mwananchi mwenyewe kukasirika. Yaani mwananchi anajisikia furaha sana pindi anapokuja labda kushiriki kama huo uchaguzi. Yaani mwananchi anajiona kabisa napata huduma. Tukija kwenye mfano labda zoezi la uandikishaji, ni zoezi ambalo lilikwenda vizuri na lilikwenda chapu kwa haraka. Kwa hiyo nafikiri mfumo ule ambao ulitumika katika zoezi la kuhakiki na kujiandikisha ndio ile itatumika kwenye uchaguzi wetu ujao. Kwa hiyo naamini serikali imejipanga, serikali kuu imejipanga na tume imejipanga kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unaenda kuwa wa mfano kuliko hata chaguzi zingine zote. Yaani unaenda kuwa na uchaguzi wa mfano ambayo kila mwananchi atahamasika kuja kupiga kura kwa wakati na kuondoka kwa wakati. Hakutakuwa na ule msongamano, si mwananchi anakuja anapiga kura kwa haraka na anaondoka kwa haraka. Ndio maana serikali unaona wamesema waje wahakiki. Kwa hiyo kila mmoja atakuja kwake anajua. Kwa hiyo akija hapa hapati shida. Hata yule mpiga kura, wale makarani wasimamizi wale hawatapata kazi. Kwa sababu wale wote waliokuja kuandikisha hapa ni kwamba wamehakikiwa majina yao na wenyewe wamekuja kujihakiki, wamejihakikisha kwamba watashiriki kikamilifu uchaguzi. Kwa hiyo ni kutoa wasiwasi kwa serikali imejipanga. Serikali kila mmoja ni shahidi kwamba serikali imejipanga kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unaenda kuwa wa huru na wa haki. Na hata wananchi wetu tunajua, tunawaambia waondoe shaka kwamba serikali imejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu unakwenda kuwa huru na wa uchaguzi huru na wa haki, kwamba hakitaharibika chochote. Kama walivyojiandikisha daftari la mpiga kura, ndivyo hivyo kwenye kupiga kura watakuwa vile vile, hakutakuwa na usumbufu aina yoyote.
Najua kwamba kwenye uchaguzi kuna mambo mbalimbali ambayo yanazushwa, propaganda Zipo. Nyie kama serikali mmejipanga vipi kuhusiana na hili swala?
Kwa kweli swala la propaganda lipo. Propaganda lipo, lakini serikali imejipanga kikamilifu na hizo propaganda. Wananchi wetu ni waelewa, ni wasikivu, wanajua wanachokitafuta ni kitu gani. Kwa hiyo hata watu wanakuja na propaganda, si hakuna uchaguzi, hizo ni propaganda tu.
Yeah.
Uchaguzi uko pale pale. Uchaguzi uko pale pale na hakuna kuzuia uchaguzi. Kwa hiyo sisi kama serikali ya mtaa kwa kushirikiana na serikali kuu tumejipanga kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika wa huru na wa haki na hakuna mtu atakayeweza kuzuia uchaguzi huu usifanyike.
Yeah.
Kuhamasisha wananchi waje wachague haki yao ya msingi, kwa sababu uchaguzi ni haki. Unapokuja kufanya uchaguzi, na maana unakuja kuchagua haki yako. Kwa hiyo anapotokea mtu anasema uchaguzi hamna, huyo mtu tunampuuza. Na hata naomba wananchi wapuuzeni hao. Ni watu wasiotakia mema nchi yetu. Sisi wetu tunajivunia amani ya nchi yetu. Tunajivunia mambo yanakwenda vizuri kama hivi.
Tunajua kwamba ni haki ya kidemokrasia kila mwananchi kujiandikisha ili kuharakisha maendeleo katika nchi yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Na vipi wakimaliza kupiga zile kura, ni wapi watapata matokeo yao kwamba uchaguzi umekamilika? Sasa ni wapi tutapata taarifa za kuwa kwamba nani ameshinda au ni chama gani kimeshinda?
Ndugu mwandishi, nikuhakikishie tu kwamba nchi yetu inaongozwa kwa demokrasia na uchaguzi huu tumesema utakuwa wa uwazi. Uchaguzi hauwezi kupigiwa chumbani mwa mtu wala nyumbani kwa mtu. Uchaguzi utafanyika wazi kabisa. Ina maana kadri watu wanavyozidi kupiga kura ndivyo hivyo matokeo yanazidi kutoka pale. Kwa hiyo mwananchi akishapiga kura aende nyumbani mpaka muda ule wa uchaguzi ukishaisha. Baada ya hapo matokeo yatapatikana. Matokeo yatapatikana. Ndio maana kwa kutakuwa na uchaguzi wa huru na wa haki. Hakuna mtu atakayeonewa, si mpinzani, si nani, hakuna mtu atakayeonewa. Yaani kila kitu kitakwenda wazi kabisa kama kilivyopangwa. Unajua nchi yetu inaongozwa kwa demokrasia. Umeona, ndio maana watu wanafanya mikutano wapi huko, kila kitu kinakwenda vizuri. Hakuna mtu anayezuiwa. Umeona? Kwa hiyo uchaguzi utakuwa wa huru na wa haki na wa uwazi. Utakuwa
Labda swali la mwisho kwako, ni upi ushauri wako kwa wananchi ambao hawatoweza kujiandikisha, yani washaweka imani kwamba mimi siwezi kwenda kujiandikisha, siwezi kwenda kupiga kura kwa sababu siamini chama chochote? Unawashauri nini hao watu?
Wanakosa haki yao kwa sababu hizi mamlaka hata huko mbinguni zipo. Kwa hiyo kupiga kura ni haki yako. Unaposhindwa kuja kupiga kura, na wewe tayari umepoteza haki yako ya msingi. Kwa hiyo unapokuja kupiga kura tayari umeshaitetea haki yako. Mimi ushauri wangu tu waje wapige kura, ndizo zitakazoamua nani awe kiongozi wako, nani asiwe kiongozi wako. Kwa hiyo sisi kama ofisi na kama mimi hapa, ushauri wangu kwamba watu wajitokeze kwa wingi, waje wapate haki zao za msingi. Kutokuja kupiga kura tayari utakuwa umepoteza haki za msingi, maana lazima umchague kiongozi unayemtaka. Umchague kiongozi unayemtaka.
Sana mwenyekiti wa mtaa wa Sharif Shamba ambaye anaitwa Urio, tulikuwa tunazungumzia uchaguzi mkuu, namna gani wananchi wanashirikishwa na ni elimu ipi ambayo wamepewa wananchi ili kuhakikisha kwamba wanapata haki zao za kidemokrasia na haki ya kikatiba ili kurahisisha maendeleo katika nchi yao. Basi mimi msikilizaji, sina la ziada. Kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi chetu.